Asante. Habari yako? Namshukuru Mungu. Mama, sisi tumekuja. Mimi nafikiri sura hizi sio ngeni machoni mwako.
Ndio.
Kwa hiyo ujaji wetu hapa lengo ni moja tu. Huyu ndio mgombea wa ubunge katika jimbo hili la Segerea. Sasa lengo na madhumuni, mama yangu, nimekuja kuomba kura yako kwa ajili ya Bwana Chete. Sisi ndio wazawa wa Segerea hii, na huyu bwana ni mzawa pia wa Segerea hii.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo sisi sema tuwe na uchungu na jimbo letu hili. Na kwa nini nimekuja? Kwa sababu huyu hayupo mgombea, sio yeye peke yake, ana mpinzani wake. Sasa mimi lengo na madhumuni, naomba kura yako kwa Bwana Chete.
Sawa. Mheshimiwa, umepata kura yako.
Asante sana. Asante sana. Alafu kingine ambao mimi nafahamu kwamba wewe si mtu wa kona kona. Hata wakati natoa michango yangu, naomba michango kwa wananchi hapa ili kujenga ile daraja, ulikuwa kipaumbele sana, na kweli daraja likajengwa. MBEMBE hakufanya chochote. Kwa nini sisi wazao wa hapa tusiendeshe jimbo hili likakaa vizuri kwa una maendeleo yaliyonyooka? Nakushukuru sana. Tena hautaishi katika maisha yako. Si kwamba nikueleze hiyo jambo, ndani ya mshahara wangu, ndani ya mshahara wangu nitaangalia wale waliopambana na mimi, taishi mazingira mazuri kuliko hata haya.
Na kuomba uhamasishe na wengine. Sawa. Chague huyu bwana. Nitashukuru sana. Tuko pamoja.
Chete, sema Chete, Chete atapata 5.
Asante. Mita.
Asante sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana. Asante, nakushukuru. Shemeji yupo? Haya bwana, mwambie hayo.
Ila mgombea huyo bana hataki pala wa machama, mgombea huyo bana. Ila mgombea huyo bana hataki pala wa machama, mgombea huyo bana. Mgombea huyo bana hataki pala wa machama, mgombea huyo bana. Ila mgombea huyo bana hataki pala wa machama, mgombea huyo bana. Yani mgombea huyo bana hataki pala wa machama, mgombea huyo bana. Chudi mgombea huyo bana hataki pala wa machama, mgombea huyo bana.
Kamfungulie.
Aha. Sikia. Wewe. Chama kimemkubali japo kuna upinzani, wananchi wamepata habari, anarudi uwanjani, kampeni zimeshamili fujo.
Nisikilize wewe binti. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wewe unarukaruka sana alafu juu utaiva lini? Tuna uwezo wa kukufanya chochote hapo tulipo. Na hata yule ambao unamuona mbele yako hawezi kufanya lolote. Hivyo basi, chaguo ni moja, tena chaguo lako ni la heri kwa sababu ya heshima yangu yule mjomba wangu ambaye ananitumikia mimi. Hivyo sasa, chaguo lako ni moja tu. Na nimekuleta hapa kwa heshima ya huyu mwamba ambaye niko naye hapa mbele yako. Una shida gani? Kwa nini unanichafua kwa wananchi wangu mimi? Una shida gani ambayo umeleta mbele yangu nimeshindwa kuitatua? Nisikilize kwa makini. Kuwa makini na mimi ni mtu mbaya sana. Na ukiendelea kunifuatilia Kama umechoka ugali, utaenda kupumzika kwa amani. Ongea na mkeo.
Hataki pala wa machama, mgombea huyo bana. Mgombea huyo bana hataki pala wa machama, mgombea huyo bana. Ila mgombea huyo bana hataki pala wa machama, mgombea huyo bana. Yani mgombea huyo bana hataki pala wa machama, mgombea huyo bana. Chudi mgombea huyo bana hataki pala wa machama, mgombea huyo bana.
Kila siku nakwambiaga mke wangu, kinyesi hakina mwiba, lakini ukikanyaga ni lazima uchechemee. Hatimaye msemo unayokuambia umefanya kazi yake, na utakuwa unajua kwamba nilikuwa namaanisha nini. Simenielewa? Kila siku nakwambia mbunge anayestahili kusapotiwa ni MBEMBE, si mbunge mwingine. Angalia maisha tunayoishi pale nyumbani, tunaishi vizuri, tunakula vizuri, hatuna shida yoyote. Hii ni kwa ajili ya MBEMBE. Sasa labda nikwambie kitu kimoja, hatua uliyokuwa nayo sasa hivi ni kuosha miguu yako na kuanza safari nyingine. Ukikaa na marafiki zako, majirani zako, mashoga wenzio, hakikisha unamuongelea MBEMBE vizuri kwa ajili ya uchaguzi, wampigie kula. Akipita yeye, sisi tuna maisha mazuri. Mke wangu, kwani tunapishana kwa vitu vidogo? Mkuu, nafikiri atakuwa amenielewa.
Nisikilize kwa makini. Najua unanifuatilia kwa sababu huna shughuli ya kufanya. Hivyo nitakuandikia cheki ya shilingi milioni 1 ukafanye biashara, uachane na kunifuatilia mimi. Hii ni biashara yangu. Sipendi na sihitaji masiara na mchezo kwenye biashara yangu. Nadhani umenielewa.
Mkuu, sio mbaya hata na mimi ukanipa hapo ka change kidogo.
Wewe ni familia. Hata usipoomba ni jukumu langu mimi kukupa wewe fedha, kwa sababu sitaki watu ambao kwa upande wangu mimi waweze kupata shida ndogo ndogo, na sio milioni 1. Nitakupa cheki ya milioni 5.
Nashukuru mkuu.
Mgombea huyo bana hataki
Kuna mdere mwitangu alima mseko ana gari lake, gari lake limeandikwa halali chuma ulete. Hey, kuna mdere alima mseko ana gari lake limeandikwa halali, halali chuma ulete, halali chuma ulete, halali chuma ulete, halali chuma ulete, halali chuma ulete. Hesabu ni nzuri sana, mwalimu nifundishe niweze kuelewa hesabu. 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 Napenda unapochumaga mchicha twende, napenda unapochumaga mchicha twende.
Wewe unanichukuliaje mimi? Unaona mimi mento eh? Unanichezea drama sio? Hivi wewe tumekubaliana mbunge mwenzangu ule pale mpinzani wangu afe. Mpaka sasa hivi yuko anatamba mtaani na bado ananitambia. Kuna kitu mnanichezea nyuma ya pazia sio? Kuna kitu kinaendelea?
Unakijua kipisi cha sigara?
Unataka kusemaje?
Unakijua kipisi cha sigara?
Na ndio nakuuliza unataka kusemaje?
Sigara inavutwa mara moja ikaisha?
Hapana.
Huwa inavutwaje?
Taratibu taratibu.
Wazungu wanasema we die slowly like a piece of cigarette.
Yaani sijakuelewa sasa.
Hawezi kufa ghafla kama kuku mwenye kideri. Tunamuondoa duniani taratibu taratibu.
Kweli mtaalamu?
Unaweza usinielewe kwa sasa hivi, lakini pia ninachokifanya na kuondolea wewe uadui, kwa sababu tayari ameshakuwa ni adui yako. Hatuwezi kumuondoa ghafla. Wewe unanizoea vibaya, sijai kukutisha hata siku moja, ndio maana unanichukulia hizi.
Kweli.
Unafoka, unaingia kilingeni na moka zako jojo.
Da.
Va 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 va, we baba, va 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 va.
Ah, samahani nilikuja nacho kimoja tu kutoka Dodoma, samahani.
Unajua nilijisahau kukupa viatu kwa sababu nilikuwa na haraka na wananchi wangu. Samahani mtaalamu. Basi
Wewe hauko sawa. Kuna muda najuta kula hela zako.
yaishe basi mtaalamu, mimi nimeshajirekebisha ndugu yangu.
Wewe huwezi kujirekebisha. Wewe unajichetua. Nitumie 200,000 kwenye simu yangu.
Sawa, natuma 500,000 mtaalamu, natumia.
Kweli?
Nakutumia sasa hivi. Tuma 500,000 sasa hivi. Andika namba.
Jina Musa Mashine.
Ndio. Dani.
Namuoa.
Nashukuru mtaalamu. Yaani kumuona anaishi mimi nakosa nguvu kabisa.
Namuoa.
Basi nikuache kidogo uendelee na kazi. Haya mtaalamu.
Ah, kumbe ana kichogo. Ndio maana ni kuwapiga hela tu. Mama sikasharuhusu.
Chidilao, kuna kitu gani kinaendelea? Kwa nini wananchi wanaandamana kunichafua mimi wakati nilitoa fungu kwako na ulinithibitishia kuwa hakutakuwa na changamoto yote kwenye upande wa wananchi? Kwa nini yote yanaendelea haya? Na unajua kabisa haya mambo yakiendelea sitaweza kupata jimbo kwa sababu nitakuwa na kashfa nyingi. Ni kitu gani ambacho kinaendelea Rashid?
Kwanza ondoa shaka kabisa, ondoa shaka kabisa, kwa sababu mpaka sasa hivi wajumbe wote jimbo lote hili nishawamaliza. Sasa maneno yao hayo unaongea au skendo unazozisikia zisikuumize kichwa wewe. Huu ndio muda wa kufanya kazi, inabidi tufanye kazi. Kwa hiyo hizi propaganda unazozisikia hizi hazina msingi kabisa na kazi yetu ambazo tunataka.
Nyamaza! Unakosea. Wanaopiga kura ni wananchi. Mimi nilikupa pesa umalizane na wajumbe urudi kwa wananchi ili kusudi usinichafue. Hata kama wananchi utawapa pesa sasa hivi na nikubali kwa wakati huu, kutakuwa na doubt kwa sababu maneno ya kunikataa yalifanywa hadharani. Iweje dakika moja wabadilike ni support, tafsiri yake itagundulika kuna rushwa imetembea. Vitu hivi ulitakiwa ufanye mapema kabla hajatokea. Kwa nini mimi watu wanatembea barabarani na vibango wananichafua, wananichafua? Nitapataje jimbo Rashidi? Uliniambia nikupe pesa unayohitaji katika lengo la kunitengenezea njia yangu iwe safi. Kwa nini leo wananchi? Rashidi, mimi natumia fedha kupata jimbo langu tena. Natumia fedha nibaki kwenye madaraka yangu. Nimetumia pesa nyingi mpaka sasa hivi na nimekupa pesa nyingi sana mpaka wakati huu. Nashangaa sana kuona haya yanatokea, mimi nachafuka.
Mheshimiwa, wewe uliharibu kabisa miaka 5 iliyopita, na mimi hapa nipo kukusafishia wewe njia ili upite sehemu nzuri. Sasa leo hii unanifuata unanifokea hivyo, unakosea. Sawa? Mimi nilijua unaniita unanipa maisha tuna enjoy hivyo, kumbe unakuja kunifokea tena. Sasa sikiliza, kwa sababu uliharibu mwanzo na wajumbe tayari nishaweka sawa, na hatua inofikia sasa hivi kuwafikia wananchi. Cha msingi weka milioni 100.
Milioni 100. 100 million.
Yeah, of course.
For what? Rashidi, uliniambia tuandae t-shirt. Tumeandaa t-shirt 1000 kwa ajili ya wananchi. Na nilikwambia kila unapotoa t-shirt kwa mwananchi hakikisha anazungumza jina langu kwa wema, ndio mpe t-shirt. Uliniambia t-shirt zote zimeisha. Ningepata wananchi 1000 na kanipigia kura, mimi nadhani hakuna mpinzani yote angeweza kupata kura 1000 kwenye jimbo langu. Na hapo kuna wengine ambao wanapata mkumbo, ningepata kura zaidi 2000. How? Kwa nini naambia tena nitoe hela wakati nishatoa hela na najua kabisa wananchi wangu zimewafikia? Ina maana nataka kuniambia zile t-shirt tulitumia janja janja hazijawafikia wananchi wangu?
Wewe ulishaharibu hapo awali.
Kwa hiyo mimi nipo hapa kukusafishia njia, na kama nilivyokuambia wajumbe nimewalegeza wote. Kwa hiyo sasa hivi kipindi ambacho tunaenda kipindi cha kuwafikia wananchi, kipindi cha mikutano ya wazi kabisa. Kwa hiyo inabidi tufike pale wananchi watufurahie, inabidi tuwatembezee vibahasha, na hivyo vibahasha mimi natakiwa nitembeze, na ndio maana nakwambia weka milioni 100, hata tunapoandaa mkutano wetu watu wanajaa, wana enjoy vizuri hivyo.
Hapana Rashidi, hapana. Unanikosea. Huwezi kuniambia hivyo wewe. Wewe kuna namna ambavyo hujaungana na wananchi vizuri. Mimi nitoa milioni 100 nini tena sasa hivi? Mimi siwezi kutoa milioni 100 sasa hivi. Mimi nachotaka wananchi wote wazungumze jina langu kwa sababu yote nimekupa wewe. Usiniambie hivyo mimi wewe. Kama kuna kitu ambacho umekikosea, ule wewe umefanya makosa, sio mimi. Naomba kaongee na wananchi walizungumzie mimi niweze kupata jimbo hili. Nisipopata Rashidi, unaelekea kunivunjia heshima. Na sipendi, sitamani ifikie siku ipite sijazungumza na wewe kwa sababu ya uzembe ambao unauendekeza. Na kama kuna njama yote unanifanyia Rashidi, mimi ni mtu mbaya sana. Tafadhali sana. Naomba usicheze na mimi karibu. Cheza na mimi ukiwa mbali nikuone ili kusudi nikiona umenikosea kwenye uchezaji wako unikimbie.
Sasa sikiliza mbunge, hapo naona kama unanitisha. Sawa, kama ili jambo unaona ni jepesi, fanya mwenyewe, mimi naondoka.